Leo ningependa nifundishe kuhusiana na kitu kinaitwa imani. Na imani ni ya muhimu sana kwa sababu haitumiki tu kwenye mambo ya kiroho, imini kwenye huduma, kwenye makanisa, lakini pia inatumika hata kwenye maisha yetu huku nje ya kanisa. Na imani imekuwa kikwazo cha watu wengi sana kwa sababu watu wengi wanafikiri imani ni jambo la kimwili, lakini ukweli ni kwamba imani ni jambo la kiroho kwa sababu halitegemei ile milango mitano ya fahamu. Okay. Sasa ukisoma Waebrania 11:1 inatoa maana ya imani na inasema ni hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini pia inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii bayana ya mambo yasiyoonekana inakuwa wazi zaidi kwa maana ya kwamba imani haitegemei kuona, imani haitegemei hisia, imani haitegemei kusikia tu. Okay? Lakini pia imani haitegemei hiyo milango yote mitano ya fahamu. Sasa imani ni kitu gani? Imani ni pale ambapo unakuwa na uhakika wa jambo ambalo bado hujaliona, lakini ndani yako una uhakika kwamba litatokea au limeshatokea. Yaani ni kuiona kesho leo, ni kuiona kesho yako leo. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa pili 5:7 inaweka wazi, inasema tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Watu wengi sana kwenye maisha yao wamekuwa ni watu ambao hawana imani, japo wanafikiri wana imani. Pale ambapo unaona biashara yako imeshakufa, hiyo sio imani kwa Mungu, kwa sababu it is negative. Hayo ni mawazo ya adui, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu anatuwazia mema na sio mabaya, anatuwazia matumaini siku za baadaye. So lazima ujue pia imani ya kweli inaambatana na positivity. Na imani chanzo chake ni nini? Hapa sasa lazima tuelewe. Imani chanzo chake ni kusikia, koma, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Warumi 10:17. Hii inatafsiri kitu gani? Hii inatafsiri kwamba imani chanzo chake ni kusikia, lakini sio kusikia kila kitu, ni kusikia kunakotokana na neno la Mungu. Yaani kwa mfano mimi hapa ninavyoongea, maana yake ninachokizungumza kinatoka kwenye neno la Mungu. Maana yake kuna namna ukikisikiliza vizuri kitakusaidia wewe kuinua roho, imani yako. Sasa lazima tujifunze ili jambo imani ili litusaidie. Kuna watu wanaamini, kwa mfano tuchukulie mfano wa kawaida kabisa. Huwezi ukasema una imani, kwa mfano labda umeenda kwenye huduma, umeombewa, umepona, si ndio? Lakini kupona kwako kukawa kwa njia ya kuamini kwamba kwa sababu maumivu siyasikii. Ukiiweka hivyo, maana yake hiyo sio imani bado, kwa sababu imani yoyote chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Chochote ambacho utasema unaamini kwa sababu ya mazingira, nimekwambia ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unaamini umepona kwa sababu huoni maumivu uliyokuwa unasikia maumivu. Okay, ni jambo zuri, lakini ngoja nikwambie, hii sio imani. Kwa sababu gani? Ndio maana watu wengi pia uponyaji wao haudumu. Shetani atatumia njia hiyo hiyo, atatumia dalili hizo hizo za mwanzoni ambazo ni za kihisia za kwenye mwili kushawishi kwamba hujapona, na ukiamini kwamba hujapona, ile hali inarudi, kwa sababu sio kwamba uliamini. Umenielewa? Kilichotokea pale baada ya wewe kuona umepona kwa sababu kusikia maumivu haikuwa imani. Tunaelewana mpaka hapo eh? Zilikuwa ni hisia. Kwenye biashara labda tuje, si ndio? Kwenye biashara ni nini? Unajua watu wengi wameshindwa kuanza biashara kwa sababu wamekosa imani. Kunawezekana kabisa ndani yako ukaona msukumo wa kuanzisha biashara fulani, lakini ndani ya ufahamu wako ukawa unataka kuona vitu vinavyoonekana ili uanze hiyo biashara. Kuna watu wanasubiria mtaji ufike milioni 100 ili aanze biashara.
Huyu ni mtu asiye na imani, kwa sababu tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Maana yake nini? Unapaswa kuanza hapo ulipo. Unajua kuna watu hata kwenye mfano kwenye content creation, tuchukulie wale ambao wako YouTube, anaandaa videos, anafanya nini. Kuna mtu atakaa atasema anasubiri mpaka anunue kamera labda NX labda 100 ya Sony ambayo ina gharama kubwa, lakini ana simu ambayo inashuti video vizuri tu. Ana Google Pixel labda hata 6 ambayo inashuti video vizuri. So huyu ni mtu ambaye maana yake nini? Imani yake ipo katika vitu. Yeyote aliye na imani katika vitu ni mtu asiye na imani. Ndio maana watu wanashindwa kuanza biashara zao. Leo nataka ujifunze hiki kitu kwa sababu kitakusaidia. Ndio maana kuna mahali maandiko yanasema, wale wasio na fedha waje wanunue kwangu. Haleluya. Sijui kama tunaelewana watoto wa Mungu. So imani haijakaa hapo. Imani ni neno la Mungu. Yaani kile ambacho Mungu anasema nini kwenye hiyo situation. Ndio maana ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa kwenye huduma, sawa, ukiwa kwenye eneo lolote, lazima ukae chini uangalie kwenye Biblia. As long as wewe ni Mkristo, lazima urudi kwenye Biblia. Mungu anasema nini? Kama utafanya kinyume na yeye, maana yake hawezi kuwepo. Lakini utakuwa na haki ya kurudi na kupiga magoti na kumwambia neno lako linasema hivi na hivi na hivi, na hiyo ndio imani. So imani yoyote inajengwa kutoka kwenye neno. Imani yoyote ambayo ipo kinyume na neno si ya Mungu. Hiyo si imani ya kweli. Na imani ili iweze sasa kuzaa matunda ndani yako, au lile neno liweze kuumba hiyo imani ambayo tunaizungumza, lazima ufanye meditation sana ya hilo neno, kwa sababu linapaswa kutoka kwenye ufahamu wako liende kwenye moyo. Watu wengi wamekalili vifungu vya Biblia tu wakaishia hapo, lakini hawana utaratibu wa kumeditate, kutafakari. Kwa hiyo imani zao ziko chini. Akipata tatizo tu kidogo, tayari anaona mwisho wa dunia. I'm telling you, kuwa Mkristo, kupokea wokovu haina maana hautakutana na baadhi ya matatizo, utakutana nayo. Lakini I'm telling you, kuna amani ambayo Mungu anaiachilia, ambayo ile amani inafanya hata dhoruba lisiwepo. Yaani lije lakini lisiwe na nguvu kama ambavyo mtu asiye na imani. So imani ina faida kubwa pia kwenye maisha yetu. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu, na utajua una imani au hauna pale ambapo utakuwa kwenye matatizo. Tumeelewana? Ukisoma maandiko vizuri, kuna mahali Yesu wanakuja Mafarisayo, I don't know, sio watoza ushuru, yes. Wanakuja wanahitaji ushuru akiwa na Petro. Kipindi hicho Yesu hakuwa na hiyo hela ya kuwapa, lakini imani yake inamdetect, kwa sababu imani ni macho pia. Yaani imani ndio uwezo wa kuona vitu. Umenielewa? Yes, because you have the eye of faith, jicho la imani. Okay? Kuna aina ya vitu utaviona kwenye maisha yako kama huna imani. Maana yake huna jicho la imani. Hautaviona. Utakuwa unapishana na fursa, utakuwa unapishana na mambo. Kwa sababu kila utakachokiona utaona hapana. Na adui anajua. Lakini alichofanya ni nini? Yesu alitumia the eye of faith, alitumia jicho la imani. Akamwambia Paulo, akamwambia Petro, nenda baharini, yule samaki wa kwanza anayekuja atakuwa na fedha mdomoni mwake, chukua utuletee. Ngoja niwaambie, hilo sio jambo la Yesu alifanya. Ukisoma Yohana 14:12 inatupa uhalali wa kwamba hata sisi tunaweza kufanya. Na ukishaona uamini hiki nilichosema, maana yake ndio hiyo imani huna, kwa sababu maandiko yameandika, lakini hauamini. Watu wengi wanafeli hapo. Kuna watu watakwambia kupona, kuponywa, kuombewa, mambo hayo yashapitwa na wakati. Hawa ni watu wanaoenda kwa waganga, wameshavurugwa akili zao kwa sababu hawaamini neno la Mungu, wanaamini neno la shetani. Yaani wanaamini waganga hadi leo wanaponya, lakini Mungu haponyi. Hili limekuwa tatizo kwenye kanisa. Ndio maana tuna watu ambao wapo kwenye kanisa wanalogana. Umenielewa? Yaani mtu anaenda kwa mganga, yaani kwaya A inaenda kumloga kwaya B. Na kuna watu wanaenda kanisani ili kurukaruka. Yaani kama hayuko zamu siku hiyo haendi. Yaani maana yake ni nini? Hata anapoimba ajui anamwimbia nani. Yeye kumbe anajua anaimbia watu.
Ndio maana asipokuwa na wigi jipya haendi kanisani. Ni watu wasio na imani walio kanisani. Imani ni kitu cha kiroho. Huwezi kuwa mtu mwenye imani na usiwe rohoni. Mtu mwenye imani ana jicho linaitwa jicho la imani, anayaangalia mambo tofauti. Tuna watu ambao kila wakiangalia mambo wanaona hayawezekani tu, kwa sababu wamekosa jicho la imani. Na hili huwezi ukawa nalo kama haujajaa neno la Mungu. Kama husomi neno la Mungu kalitafakari, my friend, it is very difficult. Kwa utafiti ambao nimefanya mimi, nimekuja nikagundua kila kitu ambacho unaona kinafundishwa duniani walikichukua kwenye Biblia. I'm telling you. Nimesoma The Richest Man in Babylon. Vitabu vyote hivyo vya The Millionaires, vyote hivyo ukivisoma vyote vimetoka kwenye maandiko. Unajua kuna siku nilikuwa naandika kitabu, nilikuwa nafundisha watu kuhusiana na elimu ya fedha. Wakati nafundisha nilikuwa natoa kwenye maandiko. Okay? Kwa Roho Mtakatifu alikuwa ananisaidia upande huo. Sasa wakati naandika kuhusu elimu ya fedha, nikawa nimemaliza, nikaja nikaandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Mawazo. Bado sijakiprinti, lakini hichi cha Nguvu ya Mawazo nilikuja nikaja nikasoma kitabu cha The Richest Man in Babylon. Kwenye kile kitabu anazungumzia pia nguvu ya mawazo. I'm telling you, kitabu mimi The Richest nilikuwa sijawahi kukisoma kile kitabu. Yaani nilikuwa nakiona tu, lakini nilikuwa sijawahi kuwa na interest na kukisoma kwa sababu sometimes huwa sipendi kufuata tu mkumbo. Sasa I don't know ilifikaje. Okay, YouTube. Kwa kulikuwa na YouTube short moja naangalia nikaona jamaa ana summarize, nikaifungua. Unajua ni kama nilikopi kwake, lakini reality ni kwamba mimi nilichokuwa naandika nilikuwa natumia maandiko. Na kuna mahali pengine kuna huyu nani mwandishi maarufu sana anaitwa nadhani Tracy, Brian Tracy, yes. Kuna mahali alikuja akasema kwamba yani kuna mahali lazima ufike uishi kana kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakaa ndani yako. Yaani in short, ukweli ni kwamba huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakaa ndani yetu. Yaani these guys anajaribu kuambiaje, muwe na vision kama Kristo. Ndicho ambacho anafanya. Lakini Wakristo wengi hatujui, the same guys huko mtaani wanatumia principles za kwenye maandiko. Hata imani, I'm telling those guys when they start, angalia hao watu wote maarufu walianzaje? Hawakuanza na mitaji ya bilioni 2. Lakini sisi tunasubiri bilioni 2 ingie. Why? Hatuna imani. Tunaamini katika kuona, na hiyo sio imani. Ni sawa na mtu akwambie mimi ili niamini Mungu yupo mpaka nimuone. Huyu ni mtu asiye na imani. Umenielewa? Na kama hatakubali neno la Mungu linasema nini, hakuna mtu ambaye atambadili. Labda dunia, labda mazingira, labda pigo fulani akutane nalo, akose namna, alafu Mungu ajifunue. Hapo ndo atasema Mungu yupo. Hatubishanagi na watu ambao wanakuambia neno. Yaani ngoja nikwambie, ukikutana na mimi ukabishia neno la Mungu, sina namna ya kuku. Yaani mimi si zaidi ya neno la Mungu. Umenielewa? Yes. Ambacho nitaomba nitafanya, Mungu fanya njia, fungua macho yake aijue kweli. Nitaomba maombi kama hayo. Ukianza kubishana na mtu kama huyo ndo unamharibu zaidi. I'm telling you. Kwa sababu utakuwa unatumia maandiko na hataki kusikia maandiko. Hallelujah. So nitakuwa najaribu kushare na sijajua kama watu wengi watakuwa wamependa hii kitu, lakini nitakuwa najaribu kushare ili tuweze kufundishana maarifa haya ya kiroho, kwa sababu kama ni muhimu sana kila mtu afahamu kwamba yeye ni roho yenye nafsi ndani ya mwili. So wewe ni kiumbe cha kiroho. Kiumbe cha kiroho kisicho ambacho hakijui mambo ya kiroho ni hasara. Lazima tujue hapa duniani tunapita na kuna mahali tunaenda, lakini lazima tujue pia mambo yote hapa duniani yanaanzia rohoni kabla hayajatokea mwilini. Ndio maana kuna ndoto unaotaga zinakuja kutokea. Ndoto ni ulimwengu wa roho. So usije ukadharau mambo ya kiroho. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu hawaamini mambo ya kiroho. Ngoja nikwambie, kuna hasara uliipata kwa sababu tu hukuwa rohoni. Mungu alikuonyesha na ukadharau. Na lazima ujue Mungu kuna muda anaongea kwa alama, kwa symbols.
So unahitaji kujifunza zaidi ili uzidi kuelewa zaidi Mungu anasema nini. Mungu ni roho, anaposema na wewe anasema katika roho yako. Sasa roho yako, kile kitu kilichoachiliwa kwenye roho yako kinatakiwa kuja kwenye ufahamu wako wa kawaida, kwenye interpretation ya kile Mungu amesema rohoni. Ndo changamoto inakujaga hapo, ndo mtu utaanza kuona unakimbizwa na ng'ombe, lakini Mungu anachomaanisha unafuatiliwa na maroho ya asili ya nyumbani kwenu. Utajiona huko kwenye shimo, kwenye giza. Mungu anachotafsiri anakuambia nafsi yako imenaswa. Watoto wa Mungu, ninawaambia vitu ambavyo Mungu amenipa neema ya kuvifahamu. I believe utakuwa umejifunza, na kama umeelewa kitu na kuna swali unaweza pia ukauliza, na Mungu akubariki sana. Remember, tunazungumzia imani, hatuzungumzii dini. Usije ukaleta vitu vya Sabato, Katoliki, sijui nini. No, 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 no. Hatuongelei dini, tunamzungumzia Yesu. Okay? So swali unalouliza lisiwe huko, lisiwe huko, kwa sababu utanifanya mimi kwenye kujibu nikosane na watu, jambo ambalo sio zuri. Mimi nataka nikiongea hapa, hata mtu nikikosana naye hamna shida, kwa sababu nimesema ile kweli. Okay? Lakini tusiye tukatengeneza makundi au magrupu. Mimi niwatakie siku njema sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Have a nice day.